Safi, uko US ama bado uko Kenya? Usharudi US?
No, niko UK.
Yeah.
Kale iko poa.
So ukisikia jua kitu kama hiyo Diaspora Youth Caucus, is it something uko interested in ama wewe unataka tu
Very much interested because kuwork na watu mtaani inakuanga bit tricky because kufanyia watu and then plan because unaweza ukasave hii side, unaweza ukasave hiyo side. Kitu actually nimekuwa nikisikia nime hata like the two, but sijui nikaa alikuwa hapa earlier, so yeah, hiyo ni nayo.
Okay, poa. Alafu acha tuulize mse iko Thailand. Mr. Hibiscus, would you be interested in such a thing? Because it's not limited to the US, of course. Si ni diaspora. So ukiwa mbali hivyo.
Yeah. Actually nimekuwa nikiandika notes kwa sababu nitaongelesha ambassador kesho about it.
Yeah. Ah, okay. Oh, ambassador wa Kenya to Thailand, eh?
Huku ku access mdosi ni to
Okay.
kuna huku kuna committee ina run some embassy ya huku ina run about five countries hizi akina Vietnam, Laos, about five countries. So kuna committee inaitwa Diaspora Committee, I think iko in ni part of mission, part of the mission ya embassy.
Okay.
Imefanya fanya a few things, especially kurepatriate watu wako na mashida, watu wako stranded kama hao mlisikia walikuwa stranded Vietnam, watu wagonjwa. There's a guy who came to play soccer here alafu akagonjeka some kind of meningitis ilimess kabisa, like hata alirudi home na wheelchair, a very young guy, like maybe 23.
Wow.
Kuchanga changa do hivyo vitu kaa hizo hiyo side sana.
Walipata meningitis.
I don't know what they called it, but walisema there is a way meningitis inaweza affect like the nervous system kabisa, like mobility.
Najuaga.
The guy alisuffer so much for, na ilikuwa hiyo season ya COVID, though tuli come through, ali have kurudi home, ali have ku go back.
Wow, that's sad.
So nitaongelesha huyo mdosi about hii story, then I link up with Mobek so that that is easier because there is a committee in place yenye ina run hizo five countries huko.
Yeah. Yeah, alafu najua mkilink up na Mobek, I think hata staff you. Najua watu wakilink up wanaweza kuwa tu mogaka mogaka. Mogaka, hata si lazima watumie kiswa. Najua hivyo mnaweza chapa tu ile lugha ingine jo, ile lugha ya kina.
Ni rare sana. It is very rare for us to use another language, to waste our time thinking in Ekegusii and trying to
It will be a caucus of its own.
Azizizi, mkiwa off air mnachapa tu kwa egegusi tu hapo roho safi jo.
communicate in English.
Alafu kwanza nini kabla nisahau, kuna Lost and Found.
Yeah.
Lost and Found ametuchapa na super chat akasema although tunamkatia, Lost and Found, pray, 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 pray for us.
Yeah, super chat.
Pray for us and treat this as inaitangwa nini? Temptation. Treat this as the work of the devil.
Yes.
But yeah, but pray, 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 pray for us. We need the prayers. Unajua vile Ruto sema, pray for us, we need the prayers. So kuna hiyo Ian wasana kuenjoy ati unakaa.
Yeah, ni macho zangu anga hivi.
Yeah. Kazi unaweza ambia watu maybe ulikuwa unacheza na bibi mpaka asubuhi unajua.
So maybe kitu na request Mobek ni kuwa able ku reach, I don't
Kunafaa kwa mobile hii kitu I think unafaa kwa at least na either ni a Signal group or a Telegram group.
know how.
Kunafaa kuwa na ways to reach each other before the website is alive and everything.
But the
Yeah, I'm sorry. Nasema aje to the moment ukiingia kwa inbox tutakupatia all those kind of information because imekuwa the thing which is slow, it slow down wakati we came together as all groups globally kutoka everywhere, so we had to put everyone in because initially tumekuwa tukiexist, but now we don't want to go like single handed. Unajua ni kitu ambayo ilianza na mimi na a few guys in college wachache tu hivyo, so and then right now it's going to expand day by day and all that.
Yo.
So sasa hii tumekuwa watu wengi and people are joining, so that's why we're waiting for that website to be ready.
Yo group unasema ni ama your inbox unasema ni Instagram.
Yeah, Instagram.
So Instagram inaitwa what's the nini called? Ian unaweza itafuta.
Kwa nini yangu kwa Wycliffe Mobek.
Oh, wakutafuta tu kama Mobek kwa Instagram.
Yes, wanitafuta kama Mobek, then nitawapatia all the other details so that because so far we're going to have the first meeting, physical meeting in Minneapolis, Brooklyn Park.
Yeah.
Kama kuna mtu ambaye ako Brooklyn Park, Minnesota, so tutakutana pale on 15th. Mbona naona yeye anacheka hapo?
Yeah, Eliakim, Mr.
On 15th.
Acha tuambie jo msee tukosem.
Ali vile una switch to Minnesota.
Oh, ili nakubamba. Si nikwambiaga inaitwa Kiswahili sanifu kizungu
Yes, ni Minnesota.
Na kizungu mufti.
mufti. Anaitwa nani huyu msee?
Unajua acha
Eliakim. Eliakim, wacha tumonge na best yetu Eliakim, waga tunamjua as the representative wa Minnesota. So Eliakim, make sure umetokea huko. Although Minnesota ni watu kadhaa, nimeanza kupoteza rada. Colorado najua ni Natal, I think Okeno Moranga pia ni Colorado. Amupoteza garada za watu. Kansas of course, Mobek yuko Kansas.
No.
Yani tena nakumbuka D unakuwaga LA ama?
LA, West Coast.
Nakuwaga West Coast.
Ah.
pande gani?
Yeye.
LA.
LA.
Okay.
West Side.
December nilikuwa nimeattend forum ya diaspora guys, and they was actually pushing for whatever Mobek is doing, and they're actually pushing the government
Yeah, and this hii gava imereact, I think.
to like actually consider them.
Yeah.
Wale watu, I don't know, maybe nilibump into these guys and I didn't know tutakuja kumeet baadaye, but it's good to see
Yeah. Baadaye na mjuane.
Yeah, by day two.
that is something actually trying.
Yeah, I'm sorry, yani nasema tunashukuru gava sana. Yani imekuwa na very positive response towards it na imetupatia that recognition sana. They are willing any time to work with us because you see, unajua kuna in a scale of 1 to 10 unapata mfano kama hapa labda hata D maybe anajua hii wakati mfano nikuulize saa hii Ian, mtu akikwambia kuhusu Illinois, what comes in your mind?
Illinois,
Yes,
Chicago.
Chicago,
Chicago, si ndio?
Obama.
Yeah.
Chicago.
Barack Obama.
That's it. But sasa acha nikwambie, kuna Wakenya wengi sana, watu wengi ambao ni Wakenya hawaishi Chicago.
Yeah.
Unaelewa? They stay in very small deposits out of Chicago.
Yeah.
How to reach kuwafikia hawa watu, hata gava haiwezi kuwafikia. The only way that they can do that is through us. Sisi ambao watu tunaishi nao, watu ambao tunafahamu. There are people who are suffering. Kuna watu wako na shida, wamekuwa na disconnect na nini. Mpaka kuna watu wamezaliwa huku ambao wamezaliwa na wazazi wao ni wa Kenya mfano. Unaelewa? But sasa they don't have a way that they can hata hawajaona ile kitu ambayo inaweza wavutia, unaelewa? Like mtu amezaliwa hapa, like, "Hey, I don't care. So whatever that you guys say doesn't make sense." Lakini sasa kuna wengi sana wamekuja, more especially through this caucus, wamekuja sana, wanataka kujiunga na kujoin. You see one thing, acha nikupatie very simple statistics. Mtu akitoka Kenya kama mtu mmoja akitoka Kenya akija labda mfano kama US, right? Anakuja hapa, maisha yanaendelea miaka 5 hivi, labda kama amekuja kama ako 20 years, in 5 years anakuwa ameoa, sio? Akioa wanafika watu wawili, anakuwa na watoto labda tuongee na kuhusu hesabu ya watu watatu peke yake. So when these people come back to Kenya, they come as two. He left one person, akuja kama watu wawili ama watu watatu, sio? So kama huyu mtu mfano kama mtu alikuwa anafanya remittance ya only $100 kwa mwezi, so atakuwa anafanya maybe twice as much. Just tutoke kwa hiyo sekta ya kufanya remittances, tuende kwa sekta ya tourism. Yule mtu akitoka kule Kenya akija hapa hivi, ama mtu kama ni wa hii nchi akirudi Kenya mfano, anakuwa kuja watu wawili wameongezeka. What happens? The circle of remittances increases by two, by a certain portion, si ndio? Ukiweka in a scope of a group of more than 10, hiyo ni pesa ambayo imeongezeka kwa remittances. So the more the people come over here and change their own lives, tunapata more remittances kwenda kwa towards the country, and the country realizes a lot of money through that. So ukifanya hivyo, tufanye kama watu 1 million mfano, how much money is that? That's a lot of money. So and then when you go back to the country, tourism is inaendelea kupanuka.
Okay.
So unapata unaingia Kenya maze, unapata kuna wamama wamekaa tu kule kwa immigration. I'm sorry to say this, they are mothers, but it's not even attractive. You go to other countries, Those people wenye wako hapo, wenye wamesafiri, wanaweza kukuambia nani umesafiri, Mwaf, you've gone somewhere. When you come back to the most country that you fly to, ukiapproach hivi, tourism is the key thing on how they welcome you. Maze, we go through havoc. The first thing ukiingia tu airport, kuna mtu anataka kunyang'anya bag, mwingine anakusukumia kwenda nje, kuna polisi anataka kukufanyia sijui anataka kukujazia sijui nini gani, sijui ni ya inaitwa nini, sijui wakati wa COVID. We go through a lot of havoc. Hakuna mpangilio, there's no order, you don't know where to go to, nothing is happening. Unaelewa? You know those things kind of really sets away our tourists. That's why wanaenda Tanzania. Tanzania, unajua ukiingia Tanzania kuna tofauti kubwa sana wakati inafika maneno ya tourism. They attract their people to come out there. Us, what happens to us? We can do better than them because even our GDP, even the way we are well, even language wise and everything, hatuna language barrier. We have a lot of things, we have a lot of capability. But the only thing which is going to happen, sahi, the only youth in Kenya can change the country, ama the only youth in Kenya can spoil our country because hajapewa opportunity, because hajajipresent kule mbele. Say the only way which is going to happen is we really thank this government kwa kutupatia platform na kufanya nini na ku just air our views. And then another thing nilikuwa nataka kusema, you see these other countries, mfano kama Sweden. I was doing my research the other day. Sweden, Poland, and Polish countries, Switzerland, and all that, and especially Canada, our neighbor, Canada, they want 1 million truck drivers. Bro, huwezi niambia our ambassador haezi slide DM ya watu wa immigration awaambia mazee nipatie watu so mbili peke yake. Mazee, it doesn't make sense. Watu so mbili tu peke yake. It's only that we have people who are sleeping. Sisi mahali penye tunafanya kazi, like me where I work, I train a lot of people every day and I see them. And these companies every day they are looking for people to work. Hii America huwezi kuijaza leo. Hata Wakenya wote wakati Wakenya hata mwezi ja Texas. I mean, it's just so big.
Yeah.
You know, it's funny, unasema hivyo.
But
Honestly, this government, me, I'm very, very impressed with the new government. Hata si tuko na new ambassador over here at the LA consulate. Umse amekam hapa less than 6 months. Ile job amedo, yani to get Kenyans back to their documents, tujua ma Kenyans wako wapi, ameset up WhatsApp groups and all that stuff. He's doing a really good job coming from the Kenyan government.
Oh.
We are so impressed after all these years of being here. Mi sijaiona government official. Nilikuwa nawaambia hata mi sikuvote. Nilikuwa nimeanza ku give up na mambo za home. But I'm so impressed with this new government. The only problem I only see, like Mobe kunasema, we have so many splinter groups. Wengine wanafanya investment, wengine wanaongea about immigration processes, wengine wanataka about, I don't know, opportunities za kuja kuwa kuku. I feel like tuko all over the place. I wish we could have like a unified goal and aim, because tukiwa so spread out with so many goals, it's hard to achieve what you're trying to do. But nitajoin, ukituwekea hiyo link or whatever, tutajoin. And yeah, this government is very impressive. Wanna try sana kuwork with the diaspora people.
Okay.
Yeah.
yeah, kuadd kwa hiyo point ya D, pole tu, I'm sorry. By the way, mfano tu anasema kuhusu even the other day, Ted reached out to me concerning the same group. You know, those people are really, kama Los Angeles, watu wamefanyiwa kazi vizuri sana. That's the kind of spirit tumekuwa tukitaka all along. Even the way anafanya vitu, but this is something like ni mtu ambaye amecome with very many ways on how to, that's now ambassadorial. That's now, it to me, it sounds to me like diplomatism. That sounds to me like a foreign, that's a foreign, how can I say that? That's a foreign policy in practice. Sasa ishaanza kuonekana. Because most of these people, we see hata vitu self-made alikuwa anatuambia, these people do some bullshit. Like they don't even care. Mfano unapata watu wetu wanafia hizi kwa hizi nchi. You don't even know. Unapata we try as much as we can to bring our people. The first frustration that you find is the government, which frustrates people to come over here. Like a passport is a simple thing mtu anafaa kuwa nayo. But unajua we find out tuko na issues sana maneno ya passport. Nilikuwa nakwambia kitu, mfano kama sisi, the one thing that we want to do, our main aim is bringing first of all, all the Kenyans who are everywhere in the country, in the world, from different regions, to come and join us first, so that ndio tujue ni wangapi tupo. Because very many people are undocumented.
Very many people, they don't even know where they come from. Kuna wazazi Kenya, watoto wao walikuja hapa hivi wakapotea. They don't even know where their people are. It's just a lot of things. And the only people who knows those people, ambassadors jua hao watu mahali penye wapo, ni sisi tu, it's just us wenye tuko hapa tunajua. Unajua mtu fulani, mi najua D anaishi wapi, anajua kuna shida fulani, because we know each other on a personal level. So that kind of connectivity, the moment we net ourselves all the way that way, we know each other and we can help out each other.
Yeah.
Because mtu akifa leo, nikipigia D kama najua mtu fulani ako sijui ni Los Angeles, mtu fulani sijui ako sijui ni Oregon, unajua.
Yeah.
So you're able to connect. So if the government is joining our hands so that we can do all these things together now, because sasa imekuwa ni timu ya kufanya nini, I'm sorry about that, ya kuunganisha Wakenya pamoja, it will be an easy thing for all of us and have it done.
It's a good effort.
Alafu wacha ni interrupt
Yeah.
Yeah.
kidogo. Kuna Lois alikuwa anaitisha details za Mobek. So maybe the easier thing ile tunaweza fanya, hiyo namba mnacheki hiyo ya Kenya 0722524151, mnaweza tuma message hapo, alafu I'll connect whoever that with Mobek, like on privately, because hatuwezi seti pia namba ya Mobek hapa kwa like because what's going to happen is utapata kuna tu Mkenya, msitu iko Kenya ule anajua since Mobek iko majuu iko nini, anaanza kumharass jo, "Hey, buda jo, si unionyesha vile nitaenda kupata hiyo visa jo, buda jo."
Yeah.
So itakuwa pia ni story nyingine mob. So kama uko diaspora na unataka ku connect na huyo msee, unaweza tuma nini kwa hiyo namba, nitamuuliza alafu nitawa connect, hata reach out to wewe, it becomes easier. Like naweza kuwa napitisha contacts, yeah. So yeah. So tuendelee.
So yeah, mtu asikuwe confused na what we are doing with like investment, that we are collecting money for something, and no, all that we are doing, we are only pushing a legislation. We are only pushing the ideology. We need to change the way we think, and the only thing that we're bringing on board is how to make sure, like all of us globally, we are connected. Like our watoto wenye wako the Diaspora Youth Caucus, all of them, they're in the same pot. We together and we are doing this together. You don't have to maneno ya pesa yako ama nini, whatever. We don't have to do that. You just want to make sure mtu asikuuzie barua kutoka America ama auzie your brother barua kutoka America ati na kuinvite. Those kind of cartels ndio tunataka kustop. We want to know if there's a function somewhere, someone is coming to attend, you get that, unapata hiyo barua, unaipata, it's for free of charge. Kama unafaa kwenda embassy, unafaa kwenda embassy on an easy way kuliko kwenda mahali unaingia, kuna agent fulani Nairobi River Road, mwingine anakuambia sijui fanya kitu fulani, mwingine sijui anakuambia fanya hivi, mnazungukana zungukana hapo hivi. At the end of the day, what happens? Mnaanza kuvurugana. He said to me, mimi nishaikulwa, najua. I know these things. That's why I'm championing them out. Like, hey, I know these things, how they are happening. We have to come out of our cocoons, mahali national mahali penye tupo, watu wetu wasaidike if someone is helping. Because watu wetu wakisaidika, everyone else is being helped. As much as we want to blame, it's time for us to stop blaming our representatives. We start now doing the action plan by doing these things by ourselves. Tumekuwa tukifanya mbeleni. As I mentioned kwa ile nikiongea na ile interview ya Standard, I'd said very clearly, Kenyans ambao wanakuja America, they only find their own ways kuja America. Own ways. The moment ukisha, yani kwa njia zako tu peke yako, whoever that you want to bring here, it's out of your own ways.
Wallahi.
The frustration that you grow together, your own ways. But now when ukishaanza maisha yako ikishaanza kubadilika, that's when the government recognizes you. It's unfair. It's unfortunate. That's why I want to make sure like the process begins from the root cause, kutoka nyumbani, inaanzia pale. Kama ni mwanafunzi anafanya application, the government iko involved, anaenda wapi, anaenda kusoma, akisoma, akimaliza, alimaliza shule. That's why we are here to perpetuate that mandate on how we can help everyone. Ndio mtu asiende kunyimwa visa sababu serikali, obviously America, the US government knows very well. Okay, the UK government knows very well. Mtu akienda sehemu fulani aendi kusoma sababu ana sufficient money ya kwenda kulipa fees, ataingia huku aje aanze kufanya kazi because they only given 20 hours a week. 20 hours a week, bro, huwezi hata lipa fees. Na ulitoka kule kijiji ulisema uko na 4 million ya kulipa school fees. School fees, boss, ni almost $20,000. You can't make it.
Yeah.
So what happens? Na una flop shule, ukiflop shule unaanza kusakwa na ICE. Ukianza kusakwa na ICE unashikwa, unapelekwa jela. Na unajua wewe unaogopa jela ya America sana. What happens? The next minute tunakuja kukuona unawekwa ndege. So it's so many things that are happening right now. And for next,
It's a different caucus.
Yeah, unakuja jela America unapatiwa a warm cock. Nubian King.
yeah.
Ni aje tu?
Yeah, fiti sana.
Nubian, wewe unakuwaga state gani?
Iza jo mukushinda nikikuuliza.
North Carolina, niko North Carolina.
Oh, North Carolina. Oh, Carolina. Tere. So history na unaionaje? History ya
Hiyo story iko fiti, iko fiti sana kwa sababu hata mimi niko na wife wangu, kuna venye akiwa venye tuko huku hivi, kuna venye yani ana struggle kivyake na nini na nini, history na makaratasi, mpaka kuna time ana feel ako disconnected na vitu kama hiyo, mpaka inabidi ile time anasema nikiwahi fanikiwa mimi naye fuck this government and shit. So ni kitu mimi nina face the yani hivi ya kwanza mi hii ni kitu mimi ninaiona, unaona? So ile design
Wife yuko Kenya? Wife yuko Kenya ama yuko majuu?
ako majuu, ako Colorado sahi.
Oh, okay.
So ile design ninaona yenyewe venye huyu msee anasema ile design, hata tukikuwa labda na wakid watakuwa wana feel wako disconnected sana na Kenya, na tukiwa na initiative kama hii manze, kuna venye itaweza tusaidia ile wife wangu kwanza mwenyewe afeel ile sense of belonging na nini, kwa sababu atafeel kuna zile structures fulani gava imeweka na vitu kama hiyo inatusaidia na vitu kama hiyo, unaona? As much as hata labda yeye haitamsaidia kwa sababu sahii ni too late, lakini ikikuja kusaidia mtu mwingine itakuwa sawa, na hata yeye mwenyewe ataona. Na ile time unajua watoi wetu tukikuja tu grow nao na hapa hivi na nini na nini, watakuwa naona kuna venye hii gava, yani kuna venye gava ya ile mtaa yenye pero wangu alitoka manze, kuna venye inatujali na kuna venye ina feel, na pia mapero wataanza kuonyesha watoi wao, yani mpaka tunakuwa na ile connection fulani, unaona? Hivyo ndio mi nacheki ni stuff fiti sana.
Alafu nini? Oh, wacha tuulize Mr. Selfmade. Alafu Selfmade kuna kitu nani amesema? Kuna kitu Mobek amesema. Mobek amesema mimi nishaikulwa. Wewe usiseme mimi nishaikulwa. Wewe ukisema mimi nishaikulwa tutahepa je. So
Tutaanza hapa hivi kulalamika.
Selfmade, history ya diaspora unaionaje?
Ni stuff fiti mazee juu mazee wase wanapitia
Umeanza kutumia microphone nyingine tena je.
Umeenda mbali.
Saa mnanisikia?
Sasa tunakusikia. Tunakusikia.
Yeah.
Yeah, nilikuwa nasema ni stuff fiti mazee, ni kitu fiti juu wase wanapitia mavitu mingi huku mada.
Wewe ni globetrotter, so hata tujui uko saizi uko wapi? Uko Sweden ama uko Norway saizi ama Finland?
Niko Norway, niko Norway, niko Norway.
Okay. Oh, na lakini uko Norway haujakulwa bado. Okay, sawa sawa.
Before hata unitoke, kuna point mbili leo. Hii lazima kwanza niongele. Kuna point mbili zenye umemake. Zimenibamba sana. Ya kwanza ni nini? Hiyo story ya democracy umekuwa ukibanja. Nimekuwa nikipiga hesabu nasema kapa Norway mimi hujiuliza hata Rigathi angekuwa sahii ni president wa Norway, hata singema juu hata ikuhusu hata yani ikuaffect kwa njia yoyote. Like for example next week maplayer wa Arsenal wanakam Norway, wanakam kucheza na hiyo team Buddha.
Bodo Glimt.
Wanakam hapa. Yeah. Sa Norwegian ni Buddha. Ukikuja useme hapa Bodo Glimt watashinda hiyo ni nini? Yeah.
Oh, inasomwaje?
So Buddha.
Oh, Buddha.
Yeah.
Oh. So ni Buddha Glint.
Sa unaona hiyo ukiangalia hiyo B after hiyo B hiyo O inakuanga na kaka stroke katikati.
Kinda Odegaard.
Sa unajua huwezi sema kama ngoso kama so nilikuwa nikipiga hesabu let's say kama next week si wanakaa mtu kama Jesus let's say ajui let's say sheria za Norway kama sema parking ati nini Jesus amepaka gari vibaya Jesus ama pate ama apaki vibaya watampiga triko yake baridi, hatataka kujua ati wewe ni Jesus, utapiga tu faini yako whether wewe ni Jesus whether wewe ni Arteta, baridi na hata
Party sana sana.
Na saa watakukazia kutoka inchi, se bado utatoka tu waambie pesa yenyu mtaipata place inaitwa Kajitombe ama how?
hautabonga. So iko hivi, let's say kama unatoka UK, so of course yes, he residence in UK but amecommit crime Norway. So kama ni hiyo crime kama hiyo ati wrong, kama sema hiyo parking vibaya, hiyo ni tiko utapewa, utatumiwa penye hiyo bill utatumiwa penye utakuwa. Huwezi kumstop atoke, but kuna ile crime yenye ni kama ni mbaya yenye anafaa kuarestiwa, ataarestiwa, haitajalishe.
Okay.
Lakini kama hiyo ya maparking ni nini, hiyo atapigwa tiko, then bila atatumiwa penye atakuwa atalipa, lakini at the end of the day haezi hepa kulipa, naye atalipa.
Okay.
So Kuna hiyo ya hiyo imenibamba, alafu hiyo ingine yenye ulikuwa unabonga ya nini ya economically na financial na agree na wewe mazee, hiyo story ya sijui mademu wa Ethiopia. Mimi mwenyewe kwanza ni living testimony mazee.
Yeah.
Kuna madem ushaikatia dem akakwambia mazee wewe si type yake nini nini. Saa hii before nikuwe self made ilikuwa unapatana na kitu kaa hiyo mazee, alafu sasa unaona wale madem
Self imepitia. Mademu anakukataa, machali wanakuitikia.
Acha hizo iane.
unaona venye
Iya ni acha. Seven nasikia hizo ovyo.
achana na haina ngori, ni sawa, ni sawa, appearance inamata.
Awe waka mtu wetu, wewe ni mtu wetu.
Lakini yeah.
Endelea, endelea, endelea.
Let's carry on.
Sa kenye nilikuwa nasema na agree na Mwaf pia venye alikuwa anasema hiyo story ya economical na financial ina matter sana. Like mi ni living testimony because kuna time mazee unaona ukikuwa sijui kwa nini ukisota ni kama inakuattractisha na sura mbaya pia.
Ina matter.
Ukisota pia sura tena si fiti. Lakini ukikuwa na ganji kidogo tena unakaa fiti.
Yeah.
Sasa kama hao mademu walikuwa wanakuambia you're not my type, all of a sudden sasa tena umekuwa their type. Angalia kama Chibude Dangote nani Diamond Platnumz.
Si ndio? Yeah, saizi anawakunywa.
Endo angalia mapicha zake venye alikuwa. Mazee.
Siku za Mbagala, nini nini Mbagala,
Huyo wakati alikuwa hivyo. Hakuna mwenye anataka kusikia. Ni ngori, yeah. So I think hiyo financial ina matter.
Yeah, Yeah, alafu hata hiyo kitu nimetoka kusema hapa juu ya vile dem kana nuka in a certain way.
Buda, like
I'm thinking like dem hata kuesi msupu kabisa, but ananukia vizuri kabisa, atakuwa more attractive than dem msupu ule ananuka vibaya. Unacheki? So kuna vitu wealth kuna vitu inafunguaga like a lot of doors.
Yeah.
Even attractiveness inafunguliwa na wealth.
mwaf
Mimi kwangu
lakini wanasemaga, hebu sema, wanasemaga lazima ukisma ndio upate ule the right one, lazima ukisma burukenge kadhaa
Yes, ndio. Hiyo lazima hiyo. Hiyo lazima.
Alafu kidogo Mwaf,
kabla upate the real one.
Yeah.
alafu mimi pia hata nini, but bado tuta classify na do. Let's say mi kuna vitu mingi nimeget kwa life yangu juu hata tu ya look peke yake. So unaona the fact that uko na ganji unaweza buy vitu.
Hey, buda jo, wewe ni kama model tena. Hey, yeah. Hey, unasikia vile watu wanajichocha, kuna vitu nimepata tu juu ya looks, yeah?
Yani ni self-made.
Kuna point nataka uget like the fact that kuna time like ulikuwa okay, like point ni kuna deals fulani appearance, unaonanga venye wanasemanga mtu anakujudge na hiyo first impression. Sasa hiyo first impression tu juu ya look tu, umepiga watch fulani nini fulani, kuna ile representation. So kuna madeals mingi nimeget juu ya tu hiyo hiyo impression ya kwanza, lakini kama huna do, hiyo impression haita matter. So whether unatoka Ethiopia.
Hata hapa, I think kwa hii podcast nishaipatianaga story ya kuna best yangu fulani uishi Masai za Buru na yeye huendeshaga Prado, but anaishi kwa rental. Alafu kitu moja alikuwa anasema ati watu chukuaga yeye ni fala, but wakiangalia akaunti yake watanyamaza, because number one, I feel like buy hao ni necessary kwake, ana find it's cheaper to rent than to buy. Alafu number two, juu kuna Prado, akienda kwa meetings like kuna ile heshima yopatiwa, wakiona tu yo make sure amekam time, watu wanaona akiingia na Prado ame maintain, ame unacheki, so akiingia nayo kuna ile heshima inakam. So kuna hizo vitu zile wasosahau, yeah, kuna ile image mtu ana portray.
Ile before lunch time, eh.
So the same thing hata usemaga like even a perfume inakuwaga part of an attire. You come smelling badly, you can only attract Ian in this. The rest of us will be like, hell no, wewe ni chokora, wewe sisi derera.
Ni hiyo ni tuseme ni it's just an impression venye how you appear in front of people inakuwa important, ni muhimu sana yani.
Yeah.
Yani huwezi kuja ukatokea sehemu kama unajua tu yani wewe mwenyewe hakuna mtu ambaye anaweza kukutamani kwa njia moja nyingine, alafu sasa kama unaongoza watu alafu kidogo vitu vyako vinaenda yeye na venye vilivyo hivyo, sio vizuri.
Exactly.
Just the impression is very important sana.
Wacha tubonge na Erwin. Erwin iko maside za Australia. So Erwin, history ya diaspora unaionaje? Australia tayari mshaamka. Saizi I think ni saa 2 asubuhi. History ya diaspora unaionaje?
Huyo msana drive jo.
Although iko kwa ndai. Hizi
Niko kwa gari.
Okay, sijui kwa nini hizi network zenyu mkiwa kwa gari hazikuagi poa je, sikuwa ubaya je. I think the only person naonaga akiwa kwa ndai bado namsikia ni Nubian King peke yake.
Mm.
Kila mtu mwingine jo.
OG, OG.
Erwin inakatakata. Yako inakatakata, but Erwin yuko maside za Australia, so niko sure of course pia anaweza kuwa interested na history ya diaspora. So Erwin, kama unatusikia, kuna msanii anaitwa Mobek hapa, na Mobek ni part of the Diaspora Youth Caucus. So wanatry ku make sure that people all over the world wale wametoka Kenya wana connect, na pia life inamekiwa easier at the embassy levels in those different countries, that the government is also involved in the well-being ya wase wako all over. Poleni vile nashinda nikikohoa. So tuko karibu kwanza kuwahepa. Poleni kale sijachangamka vile mwaga nimechangamka vile nilisema jo, kuna nini inaniharakisha. Afu unajua nimesahau kutake drugs.
Mm.
Wanafaa kutake sijui times 3. Nimetake mara moja peke yake. So I guess ni time yetu ya kuhepa.
Mm.
Yeah, time.
Check it. Mwaf.
Yeah.
Mwaf. So tukimalizia jo hapa hivi, iko nini? Kuna wasee wako Kenya na nini, mimi uko fiti?
Tabia maji. Endelea, endelea, endelea tu.
Alright, so kuna wasee wako Kenya na nini, kuna nimepata sofa text mbili, unaona kuna wasee hapa hivi, kwa sababu mi ninaitwa Nubian King mpaka pale IG. Kuna wasee wanacheki hivi tukibonga, wanajua mtu wako majuu na nini, alafu ana ni text pale IG, "Ah, buda, nimekucheki kwa Iko Nini ukichangia na nini nini," alafu ananishow ninataka tufanye biashara. Mi namwambia mi kwa biashara nafungukaga na kuambia okay, we speak your mind, lakini so far hawa wasee wawili ni kitu moja. Kuna hii fraud fulani ni kama imetokea ati msee ati sijui ako na SIM card, kitu moja yenye wote wanasema ni forex, of which mi ninajua si forex. Ati mtu ako na kadi, si SIM card, kadi ya nini ya bank ya bankiko, ati ako naye lakini ni ya majuu, sijui ni ya bank gani. Unauliza mtu ni ya bank gani, anasema sijui cooperative gani. Ati ninataka ati ukuje, ati si uko na Sendwave? Namwambia ya niko na Sendwave na natumia Remitly. Msee ati anataka tumwekee ati iko na do fulani, ati kwa sababu hawezi access huko Kenya, alafu mtumie.
Oh.
So hiyo shit ni kama sahii imeanza kushikashika sana. Wase kama wa Mbwex wamekuja kiniulizia hivyo kwa sababu wanacheki mimi ni kijana labda, alafu wanaona venye nachangia hivi, msee anakuja anataka ati tuanze kupiga hiyo biashara sijui ya kadi, ati nitumie Sendwave yangu nikuje nimtumie do Kenya, lakini of which mimi sioni kama ni kitu legit.
Oh.
Hata ukiniambia ni forex, I'm sure kuna thing behind it, kuna things behind it.
Hiyo si legit.
So yani ile wasee wakicheki, okay, as much as mi ni kijana na nini na nini, ati tunachangia hapa hivi juu hata mimi hapa mimi niko na maisha pia najaribu kuprotect, sitaki niingie kwa mikono ya gava, so try somewhere else, kwa sababu wote wawili wanasema nimekuona kwa Iko Nini unachangia, ninabambika sana, alafu analeta hii fraud part yenye mi sibambiki nayo, so hiyo tu ndio nilikuwa
Yeah. Yeah. That's what nacheki hata vile nimesema contacts za anaitwa nani Mobex inge hatuwezi zishare tu in public hivyo because of that same reason.
Mobek, yeah.
Najua kuna wasi hata utapata si anaifanya na nini, they actually think they are helping out but hawasaidii, nacheki. So kuna hiyo element ya nini ya whatever.
Yeah.
So vile nimesema, vile muona jo kukohoa nikai ime notice 3 hours imeisha. Na cheki hata hapo kwa nini recorder ya sound ni exactly 3 hours. Mostly sutaka live ikuwe broken down into 3 parts. So vile tumesema ni time yetu ya kuhepa. Kwa watu wamekatika juu ya religion, msikatsike, inaitangwa Iko Nini, we talk about everything. As I said, you can pray for us if you believe prayer brings change. Si ndio? But sasa tukisema tutapatana next week. One of these days tutafanya hiyo live ya weekend. Niko sure wa US wengi sana wanataka tufanye live ya US.
Mm. Mm.
Ati ya US. Live ya weekend. So we'll do that soon. Especially Arsenal ikiendelea kukaa juu ya meza vile nakaa juu ya meza ka ugali, itabidi jo tufanye hiyo nini jo. Si ndio? So ni time yetu ya kuhepa.
Mm.
Na bro.
Mwaf, ukibonga juu ya Arsenal mazee, kuna hii mazee, hii design.
Sisi kama mafano wa Arsenal tukianza mazee, oh, mjacheza sijui na timu bigi kidogo kidogo, tumecheza na Tote imepita. Sasa sasa Tote tena si timu bigi, tuna Liva ina kam. Tukishinda tena Liva itakuwa bado mjacheza. Yaani wanaenda wakipanda, ni kama msanii ukitoa ngoma wanakuambia sasa next shot next ni gani? Unatoa hit song wanakuambia bado mazee, gani gani
Arsenal hash. Arsenal hash.
Wacha tuone after Liverpool tukiwajia meza ka ugali watabidi watu waanze sasa kutuheshimu.
Sasa tukipiga Liver watasema mjacheza na Man City, chezeni kwanza na Man City. So ile siku tukipiga
Haaland is a problem.
Is a problem.
Haaland is a problem. Ule
Alitutoa pants down manze, alitufunga mbaya sana.
Yeah, Haaland. Alafu umesikia madharau anasema ati nani De Bruyne alikuwa anasema ati vile ilifika half time ati Pep Guardiola aliwaambia ati msiwaumize sana. Ati now it's time to take a nini, they are your neighbors, there is no need to embarrass them. Alafu ati anasema by the time he was telling us that ati Foden na nani? Are you talking about Foden?
I feel Foden.
Foden na Haaland wa on a bathroom break. So they didn't get the message. Alafu na chiki Osoro ananikumbusha but Manchester waliwachapa. Unajua Osoro pia najua Osoro sinajua reason siwezi ongea mbaya. Siwezi ongea mbaya. So Osoro sawa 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 Osoro sawa. Siwezi ongea mbaya jo. Naweza shtukia jo, you can no longer get Peacock. So yeah, Osoro. Yes, tukimalizia ni episode 18, si ndio?
Episode 18.
Oh shit. So inamaanisha Iko Nini Live inaweza katiwa sasa.
Yeah.
Next episode Iko Nini Live itakuwa 19 jo.
Itaweza katiwa jo.
Itataka ianze kupelekwa dates jo. Tukimalizia tukisema eko nene.
So, Watu
Eko nene.
Eko nene.
Eko nene.